Wabarakatuh. Na kwa Kiswahili niseme amani ya Mungu iwe juu yenu. MC amenipa dakika 10, lakini bahati mbaya zaidi na akanipangia mada nikiwa hapa hapa, wakati mada niliyopewa tangia jana nimekusha kuja nayo. Kwa kuwa nina mada mbili na sijui imekuwaje katika ratiba nimewekwa mara mbili, wacha niseme kile nilichokipanga ndugu MC. Mada niliyotumiwa, maadili na uongozi. Ninachotaka watu wote wakifahamu ya kuwa dunia hii na ulimwengu huu umeumbwa na muumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye yupo juu ya mbingu, juu ya arshi. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba dunia hii, hakutaka dunia iende kiholela holela, bali alitaka dunia iende katika mstari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapanga kumuumba baba yetu Adam. Ni mtu pekee asiyekuwa na nasaba. Ni Adam bin nani bin Sefuri, hana baba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaambia malaika kama ilivyokuja katika sura ya pili, Suratul Baqara. Anasema Mwenyezi Mungu, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbukeni Mola wenu mlezi aliposema kuambia malaika, hakika yangu mimi nataka sasa nimpeleke mtawala kiongozi katika ardhi. Hakusema nataka kumuumba mtu, kasema nataka kumleta khalifa, mtawala, kiongozi. Malaika wakastuka, kwa sababu wao ndio viumbe wasiomuasi Mwenyezi Mungu, viumbe watukufu watakatifu. Wakasema, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima, Mola wetu mlezi, unapanga kumuumba na kumpeleka mtawala ardhini, dunia iendeshwe kiutawala na ki madaraka. Hivi unataka kumuumba na kumpeleka ardhini na ulimwenguni mtu ambaye atakuja kuleta uharibifu na ufisadi katika ardhi yako, na atakayekuja kumwaga damu? Kabla ya hata baba yetu Adam kuumbwa, malaika wamekwisha kuwa na wasiwasi na sisi, na Waswahili wanasema wasiwasi ni akili. Angalizo la malaika kwamba unataka kumuumba, kumpeleka duniani kiongozi mtawala atakayetawala na kuendesha dunia hii. Na hapa hakusudiwi Adam peke yake, bali yeye na kizazi chake. Unataka kuwapeleka na kuwaumba viumbe ambao kwanza wataleta ufisadi na uharibifu katika ardhi. Suali nataka kuwauliza, mimi ninavyojua baba yetu Adam ni mcha Mungu, mwadilifu, mwaminifu. Kwa mujibu wa Uislamu ameishi miaka 1000 duniani.
Hajapatapo kuiharibu dunia wala kuleta wala kuharibu amani. Kweli si kweli? Sasa ufisadi, uharibifu, uvunjifu wa amani, haya yapo katika ulimwengu wetu huu au hayapo? Ndio swali langu hilo. Haitebo, yapo hayapo? Ina maana utabiri wa malaika umefanya kazi. Wasiwasi wa malaika, angalizo la malaika limekuwa ni la kweli na la haki kabisa. Dunia yetu ndugu zangu iko bukheri, naibu zamanana walaibu fina. Imamu Shafi'i katika maimamu wakubwa wa Kiislamu anasema tunaitia doa dunia yetu na kuzitia doa zama zetu, ili hali dunia bado ipo bukheri wa afya. Dunia haina shida, shida ipo kwa wale walioharibu dunia ambao ni mimi na wewe, watoto wa Adamu. Kwa ndugu zangu, mfumo huu wa utawala katika dunia, mfumo huu wa uongozi katika dunia si jambo lililokuja kiholela, bali yule bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, hivi ndivyo alivyokwisha kadiria na alivyotaka. Ina maana kupitia aya hii tukufu, kiongozi yoyote, mtawala yoyote atakayekuja kuleta uharibifu, ufisadi na uvunjifu wa amani na umwagaji wa damu katika ardhi yetu hii, hatufai na hafai kuwa kiongozi. Hili ndugu zangu ni la kwanza. Lakini la pili, tukienda katika sura ya 7, Suratu Al-A'raf, aya nambari 129, wana wa Israeli walipomwendea Nabii Musa alayhi salam, wakamwambia, tumepata tabu na mateso sana kabla ya wewe kutujia na hata baada ya wewe kutujia. Wakiwa wanatoa manunguniko na malalamiko yao kwa nabii wa Mungu Musa alayhi salam, Nabii Musa akawaambia, asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kaifa ta'malun, msiwe na haraka, huenda Mola wenu mlezi hivi punde atamwangamiza adui wenu ambaye ni Firaun, na ameangamizwa katika bahari. Lakini baada ya yule aliyewatesa kwa muda mrefu ambaye ni Firaun, Mola wenu mlezi atakapomwangamiza atakupeni nyinyi ile hatamu ya kuendesha dunia. Mola wenu mlezi hafanyi hayo isipokuwa ili apate kujua na kuona mtafanya nini. Viongozi kwa rika zote, kwa tabaka zote, mufahamu ya kuwa hapa mulipo hamuna salama, bali mnachunguzwa na kumulikwa na kamera kutoka mbingu ya saba. Kwa sababu Nabii Musa alisema kuambia wana wa Israeli, atakapokupeni uongozi na utawala katika ardhi, atawakalia na kuwatazama mtafanya nini katika ulimwengu wake huu. Ndugu zangu, Nabii Daud alayhi salam, kama ilivyokuja katika Suratu Sad, sura ya 38 aya nambari 26, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia, ya Daudu, ewe Daudi, inna ja'alnaka fil ardi khalifa, hakika yangu mimi nimekujalia na nimekuteua uwe khalifa, mtawala, kiongozi katika ardhi. Sasa akampa miiko ya uongozi, vigezo vya uongozi, masharti ya uongozi na maadili ya uongozi kwa ujumla. Akamwambia, fahkum baina nnasi bilhaq, basi hukumu baina ya raia wako na watu wako kwa haki, usawa na uadilifu. Wala tattabi'il hawa, Na katu usifuate matamanio ya nafsi yako. Ndugu zangu, kwa mada hii nilitamani angalau nipewe nusu saa mimi shekhe na kijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kwa hamahama na watu wake hawaishi lawama. Dar es Salaam huli sharti kwa kulalama, na ukishindwa Dar es Salaam utahama. Na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama, kwa sababu tunapozungumzia leo uongozi, kwanza tufahamu ya kuwa uongozi umetokea wapi. Si kitu nature tu, bali ni mifumo sahihi iliyokwenda shule.